Na tuelekee Nyamira ambapo wenyeji wa kaunti hiyo wamehimizwa kutumia vyandarua vya kuzuia mbu ili kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa malaria. Wakizungumza katika eneo la Nyamaiya wakati wa kuzindua usambazaji wa vyandarua zaidi ya 400,000, naibu gavana wa Nyamira Daktari James Gesami pamoja na wadau katika sekta ya afya wamesema matumizi ya vyandarua kwa njia ipasayo ni mojawapo ya mbinu za kupunguza visa vya ugonjwa wa malaria kutoka asilimia 7.7 iliyo kwa sasa katika kaunti hiyo. Aidha, wenyeji wa eneo hilo wameiomba serikali kuhakikisha hospitali za umma zina dawa za kutosha ili kupiga jeki huduma za afya.
From today for the next 5 days, we hope that in fact you'll go to where you are going to collect your net, upate your net. Na iko watu wengi wamesema these nets are not for chicken as chicken mess. If we don't prevent cholera, malaria, and other diseases which are transmissible, even if we get millions and millions of dollars, they will not do anything.
These nets, they are supposed to use them appropriately and they are not for sale. Should we find anybody selling the nets, we will take appropriate action. We are going to monitor as they distribute nets. We are going to monitor how these people are going to use them.